Cha supervisor, na ningependa kidogo tushare kile ambacho sisi tunakuwa tunakifanya, ndio maana kila mwezi hatushuki pale ambapo tunakuwa tunajipangia. So mimi ambacho huwa kitu cha kwanza ambacho huwa nakifanya, for example, mwezi ambao umepita ama wiki ambayo tuseme wiki moja before mwezi kwenda kwanza, huwa mimi najiwekea kwa namaliza CC zangu ninazotaka kuzifanya within 2 weeks. Yani let's say nataka nifanye 8 cc ama huwa sana sana focus na 5 cc kwa sababu hizo 8 cc zinakujaga tu baadaye kama itakuwa timu yangu imefanya order hivyo, lakini mimi huwa na plan kufanya 5 cc ndani ya wiki 2 za mwanzo. Lakini hiyo 5 cc sio kama nataja tu 5 cc, huwa mimi nasema kila ikifika baada ya siku 7 nahitaji kutengeneza niingize 500,000. Yaani ikifika siku 7, imefika siku ya saba natakiwa kutoa 500,000 pale ilipokuwa niende nikaiweke sehemu fulani. Ndio maana nakuwa nafanya 5 cc hizo ndani ya nini ya wiki 2. So huwa naanza kwa kuplani mwezi wangu. Na nataka mwezi ujao nitengeneze pesa kiasi fulani. So naanza nasema mwezi huu inabidi nifanye nini? Inabidi nifanye matangazo. So matangazo huwa nayalenga kuyafanyia ndani ya wiki 2 za kwanza. Na katika matangazo huwa tunajua tunafanya sana sana matangazo, lakini page yako inakuwaje? Tukianza na page ambayo unakuwa unaenda ifanyia matangazo, au let's say for example, mimi sasa hivi mimi na base na bidhaa tatu hizo kwenye page zangu ni utazikuta natumia page moja, ninazo page nyingi, lakini hiyo moja ndo nakuwa ina tuseme ni main, nakuwa nimezipanga bidhaa tatu tofauti, lakini humo kwenye page hamna bidhaa, yani nakuwa natoa masomo tofauti tofauti. So nimeitenga, kuna upande wa joint, kuna upande wa bedroom na kuna upande wa swala zima la kupunguza uzito, kwa sababu wao watu ambao wanaweza wakaja kwenye upande mzima wa bedroom lakini wakawa na shida ya uzito ama akawa na shida ya joint. So kupitia hiyo page moja nakuwa naweza kupata wateja wa aina tatu tofauti. So hiyo page yangu nimeitengeneza katika mazingira, yani hata mtu akiingia anasema hakuti bidhaa. So kama anakuwa hakuti bidhaa, lazima atakuwa na hamu ya kuweza kufahamu mimi nakuwa nawasaidiaje watu katika swala zima la afya ya uzazi. Na so hapo nakuwa nimetengeneza page yangu vizuri. So ninapotaka kwenda kufanya matangazo, tunafanya sana matangazo. Tunakuta tunafanya matangazo na page za udaku, tunafanya matangazo na page tofauti tofauti. So tuseme tuanze, mimi na focus kwenye sana kuuza bidhaa za afya ya uzazi. Naenda kufanya matangazo na nani? Unaenda kufanya matangazo na mtu wa udaku. Tukiangalia kwenye swala zima la kufanya matangazo na mtu wa udaku, kula watu wengi wanakuwa wadaku wadaku ni sisi wadada, lakini si mvulana na wavulana wachache sana wanakuwa wanaenda kwenye peji za udaku. So mimi ninapotaka kufanya matangazo kwenye peji ya I mean, kwenye swala zima la afya ya uzazi, huwa naenda kufocus na wale watu ambao wanakuwa, yani lazima nitakuta kuna wavulana wengi. So huwa naenda kufanya matangazo na hawa watu watangazaji wa mipira. Nafahamiana sana na watangazaji wengi wa mipira. So nakuwa naenda kumtafuta huyo mtu, na before kwenda kuanza naye maongezi, huwa nafuatilia page yake, naangalia ameposti kitu hiki kitu, watu wamereact vipi na hao watu wamereact vipi katika muda gani. Unakuta yes, mtu anaweza akaposti kitu lakini ukakuta inachukua muda mrefu mpaka mtu kuja kucomment, mtu kuja kulike, inakuwa inachukua muda mrefu. So mimi huwa naangalia mtu ameposti picha yake sasa hivi ni watu wamereact vipi, na je, followers wake wapo wangapi na ni wa aina gani? So nikishaangalia hapo ndio nakuja kufanya mazungumzo na huyo mtu, na nikishaanza kufanya mazungumzo na huyo mtu nakuwa nafanya payment. Lakini payment huwa mimi sifanyi hapo. Let's say na mtu ananiambia tufanye matangazo 100,000 ndani ya wiki nzima, huwa mimi siwezi kufanya matangazo na mtu wiki moja wiki nzima nimpe 100,000 yote. Huwa namwambia tufanye kwanza kazi ya leo. Siku ya leo ndio itakayoniambia mimi naenda fanya payment ya wiki moja au wiki 2. So ile nikishampa ile siku moja, wale watu watakavyo react ndani ya siku moja ndio itakayoniambia mimi niende nikamlipe mtu matangazo ya muda gani. Sijui tunaenda sawa? So nikishaona watu wamereact vipi katika siku yangu ya kwanza, ndio naenda kufanya payment kama ni ya wiki moja au wiki 2. So huyo mtu nitakuwa naenda nao na tunafanya matangazo, lakini unakuta mtu anatangaza wiki nzima, mwezi mzima tangazo la aina hii, yaani kila siku anawalipia tangazo lile lile halichange. Lakini mimi nilikuwa nafanya hivyo pia sana, lakini kuna mtangazaji mmoja aliniambia inabidi ubadilike. Haiwezekani kila siku tunatangaza tangazo hilo hilo, lakini ukiwa kila siku tunaweka tangazo tofauti, itasaidia pia wewe kuweza kuwabadilisha watu kujua kuwa kuna kitu kingine tofauti. So inakuta ni bedroom, lakini nakuwa natengeneza tangazo jipya kila siku. So hiko ni kitu ambacho nakifanya kwenye matangazo. Nikishafanya hivyo Kwenye swala zima la matangazo tunakuja, nimetangaza page yangu sasa hivi iko private na iweka private kwa sababu mtu mpaka akiingia kwenye page yangu anajua exactly kitu gani anaenda kukutana nacho. So nikisha post kama vile mteja akaona, wanakuja WhatsApp. So hapo ndo mtihani unapoanzia. Tunafanya matangazo, mteja amekuja WhatsApp, hatutaki kuongea na wateja. Tuna hiyo tabia sana, tuna chat na wateja. Mimi mteja akishakuja WhatsApp huwa kitu cha kwanza ninachokuwa nakifanya nasalimiana naye. Nikishasalimiana naye utakuta hapo hapo anaanza kujieleza, dada na tatizo moja mbili tatu, naweza naomba kujua nahitaji hizo bidhaa. Kwa mtu ambaye anakuwa wa haraka zaidi ataambia okay, bidhaa moja mbili tatu, unamtumia tu bidhaa na maelezo asikilize hiyo bidhaa unazozitaka, maelezo yake hapo. Baada hapo unamuuliza bei, mambo yameisha. Lakini kumbe wateja hawataki vitu kama hivyo. Mteja anapokuja kwako, it means anahitaji uweze kuongea naye, umsikilize kitu ambacho yeye anakuwa anapitia. So mimi nikishasalimiana na mteja huwa namwambia naomba niweze kukupigia. Akiniambia niko sehemu ya makelele siwezi kuongea, okay, namtumia message, ukiwa free niambie nitakupigia. Lakini mtu ukuta akakwambia vile, kumbe hayuko sehemu ya kelele, lakini anakuwa anasikia aibu kuweza kujielezea. So mimi nikishamwambia hivyo huwa naachana nayo. Unakuta anakutumia message anakuambia samani dada, naomba nipigie ila nasikia aibu tuweze kuongea. So hapo tukishaanza kuongea, apate ya kuongea vizuri ataongea Edisa. Na tukishaanza kuongea nitamsikiliza mteja vizuri sana. So unaongea nini na mteja? Maana mpaka ukimtumia mtu message kwa unaenda kumpigia, it means ushajipanga vya kutosha kuhusiana na kile ambacho unaenda kumuelezea. So umempigia mteja akapiga, haya habari yako, nilikwambia nakupigia, bidhaa nilokuambia ni Multimaka G plus na aloe vera gel, maka inafanya moja mbili tatu. No, mteja anunui kwa hivyo. Mteja anahitaji umuelezee, uguse kile ambacho yeye anakuwa anapitia. So mimi mteja akinipigia naweza kumsalimia, kishamsalimia huwa namwambia okay, naomba nikupe nafasi ya wewe uweze kujielezea. So hiyo nafasi ambayo nampatia yeye aweze kujielezea, ndo unakuta hapo anaanza kukuelezea. Kuna vitu vingine akikuandikia kwa message anakuwa akuelezee, lakini pale unapompa nafasi ya kujielezea, so unakuta kuna vitu vingine unaweza kuvipata kupitia kwake. So mimi nikishamsikiliza huwa nakuja kumuelezea, na ninapokuja kumuelezea simuelezei bidhaa, huwa naenda kugusa kile mteja wangu anachokuwa anapitia. Na nikishagusa kule anapokuwa anapitia, baada ya hapo lazima atakuwa anakuuliza maswali. So mimi niweze kufanyaje? Au suluhisho la tatizo lako ni nini? So hapo kwenye suluhisho la tatizo lako ni nini, huwa ndo ninapoanza kumuelezea bidhaa. Na nikishamaliza kumuelezea bidhaa, mimi simwambii mtu, ehe, nishamaliza hapo, bei 1 2 3 kwa nikuletee. No. Mteja hataki hivyo. Ushamuelezea, ushampatia maelezo yeye anachokigusa, yeye ndo atadecide anunue bidhaa kwako ama asinunue. Tunaongea na mteja, lakini malengo yetu yanakuwa tuna focus kupata pesa ya mteja, lakini si tatizo lake. So mimi unakuta hata nikishaongea na mteja nikamalizana naye, unakuta baadaye, yani haichukui muda, anakupigia simu. Anakuambia dada, naona nimepata kitu tofauti sikutarajia. Ni kwa nini? Kwa sababu mimi nilijua, ujue watu wengi wa hawa biashara za mitandaoni, mtu akikupigia simu ana focus na ile pesa, yani anahitaji ununue, lakini mimi na wewe ulichonielezea huja focus na pesa, umenielezea kile ambacho napitia. So naweza kufanya payment, na mtu akifanya hapo payment afanye 150,000. Mimi nauza bidhaa kwa 150,000, 350,000. Siuzi maka. Siuzi maka jamani. Nina message mule that I want to pay multimaka 75,000. Kwa nini unauza multimaka 75,000? Au kwa nini unamuuzia mteja maka kama maka peke yake? Kwa nini nimezungumzia hivyo? Kwa sababu kuna wateja wengi sana washalalamika wametumia multimaka. Nimebase kwenye multimaka kwa sababu upande ambao niko sana. Okay, unamuuzia mteja multimaka kama multimaka. Multimaka mtu mpaka atumie apate matokeo huwa ina depend na miongozo ambayo umempatia. Sometimes mtu anaweza tumia multimaka asipate matokeo. So inabidi umpe na aloe vera gel apate matokeo mazuri. So unakuta mtu anakuambia mimi huwa siangalii pesa. Mtu ananiambia dada, naomba nipe 75,000 sasa hivi, nipe multimaka nitumie. Naambia hapana, mimi sihitaji pesa yako, mimi nahitaji kugusa afya yako. So hiko ni kitu ambacho nakuwa pia nakifanya, siangalii pesa ya mteja na focus na tatizo lake. So hiyo part ambayo inaendelea naomba nimkaribishe Edisa.
Oh, nice.
Okay, mimi naendelea hapo hapo alipoishia Mwantumu. Mwantumu, asante sana, na imani kuna vitu vingi ambapo mmeweza angalau kuviona. By then mimi nitaongelea kwanza hili swala la kuuza maka. Kuuza maka peke yake jamani. Emsikia, tunataka kukuza biashara.
Umenielewa? Lakini pia tunahitaji profit na tunataka huyu mteja apate matokeo mazuri. Umenielewa? Yaani hata siku moja mteja aliyetumia bidhaa moja hawezi kuwa sawa na mteja ambaye ametumia bidhaa hizi tatu. Kwa hiyo sisi focus yetu ni hizi bidhaa tatu. Tukiongea na mteja ni bidhaa hizi tatu. Yaani mpaka yani mimi naweza nikasema mwezi uliopita hakuna mteja hata mmoja nimemuuzia maka peke yake. Ni package ya zote au bidhaa mbili. Tena kuna wengine kwa sababu umeshamwelezea anaweza akatumia mpaka bidhaa nne, anaweza akatumia mpaka bidhaa tano kwa sababu umemwelezea. Sisi wateja hatuwafungi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tunapojikita kwenye kumwelezea mteja bidhaa moja, wengine wana uwezo wa kununua bidhaa nyingi sana. Ni sisi kuwapa zile knowledge ambazo ni za msingi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ni cha msingi sana, elewa bidhaa. Elewa bidhaa, yani pata muda wako wa kuzielewa vizuri hizi bidhaa. Unapoongea na mteja inakuwa ni rahisi kumwelezea vile vitu kwa upana wake. Umenielewa? Lakini pia elewa vizuri changamoto wanazopitia. Wanapitia changamoto zipi? Yaani tunasema inabidi uvae viatu alivyovaa yule mteja. Unamuelezea katika uhalisia ule wa kumgusa. Yaani inafika stage mimi naongea na wateja sometimes wananiambia umesomea masuala ya, kwa sababu wengi wanajua kwamba sisi ni wajasiriamali, hatuna zile knowledge za afya. Lakini inafika stage yani mteja anaona ni wewe una, mimi nimekutana na wateja anakuambia yani vitu ambavyo unanielezea hata daktari hajawahi kunielezea. Umenielewa? Tumekuwa na ule muda wa kusoma, kufahamu mpaka system. Kuna vitu ambavyo mimi sometimes yani nimekuwa nikivisoma vingine ni vigumu, lakini naelezea. Kwa sababu gani? Nataka huyu mteja aone kabisa kwamba mimi kitu ambacho ninakifanya niko na knowledge nacho, sibahatishi. Yaani siko tu kwa sababu nataka ile pesa yake, ninaelewa changamoto yake. Umenielewa? Nimehudumia mpaka madaktari sofa, na wengine wakuniambia kama ni madaktari ameshapata matokeo, anakuambia mimi unajua mimi nimespecialize kabisa kwenye haya masuala ya ni mimi ni daktari, lakini bado alikuwa na changamoto na nilipoongea naye aliweza kunielewa. Kikubwa pia jiamini unapoongea na mteja, usiwe na hofu. Umenielewa? Sometimes unaweza ukawa huko tu, yani mteja ana changamoto, lakini kulingana na jinsi ulivyojielezea anakuwa na hofu. Umenielewa? Na pesa alikuwa nayo, lakini anakuwa hivi, huyu mtu kweli atanisaidia? Kwa sababu kwanza umeongea lakini ulikuwa haujiamini. Sometimes anaweza akakuuliza maswali ukashindwa kumjibu kwa namna ambavyo alikuwa anataka kuelewa. Wengine wana knowledge tayari, wanafahamu hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa na knowledge ya vile vitu, ya kitu ambacho unaenda kudili nacho ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Wengine watakuja, anaweza kaja tu akiwa yani in a way kama anakuja kutrick wewe. Kwa hiyo aone utaongea nini. So kama ukiweza ku lose confidence pale pale, wewe kwanza utajisikia vibaya, lakini pia ndio umeshampoteza yule mteja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Sasa tukija kwenye kuongea na wateja, sisi huwa hatutaki na wateja, yani ni mara chache sana. Tunazungumza na simu. Tunaongea na simu nyingi sana za wateja, na sometimes mimi niko radhi nitumie hata masaa mawili ili yule mteja aweze kunielewa. Jana nimeongea na mteja mmoja, nimetumia nahisi kama lisali moja naongea na mteja huyu mmoja, lakini nimemaliza kuongea naye hapo hapo akafanya malipo. Mpe vile vitu ambavyo anahitaji. Wengine wanakuja na maswali, usimclash. Mwelezee kile ambacho anahitaji kufahamu. Mteja nimemaliza kuongea, aliniuliza maswali mengi sana, lakini nimemaliza akaniambia naomba niletewe hizo bidhaa. Umenielewa? Yaani usijali kwamba sasa mbona muda ni unatumia mwingi sana. Hapana. Ongea na yule mteja aweze kukuelewa. Sasa inapokuja kwenye swala la kuongea, mimi nitapenda tuweze kufanya demo kidogo. So Mwantumu atakuwa ni mteja wangu na mimi sasa ndo mwenyewe Dr. Edisa hapa. Yeah. So Mwantumu amenipigia simu. Ni mteja ambaye hajaja WhatsApp, kwa sababu wanaokuja WhatsApp huwa tunawaambia ninaweza kuzungumza na wewe, kwa sababu anakuja anaweza akaja akasema hello, akamwambia habari yako, karibu sana, ningependa nikusikilize ili nijue naweza kukusaidiaje. Okay, atakwambia mimi labda nina changamoto fulani, unaweza kunisaidia? Ambia okay, naweza kukusaidia. Changamoto yako ina muda gani? Ni vitu ambavyo pia ni vya muhimu mteja uweze kumuuliza. Mwingine changamoto yake ni ya muda mrefu sana. Umenielewa? Atakwambia hicho kitu. Mwambia sasa kuna maelekezo ya msingi ambayo natamani uweze kuyafahamu kuhusiana na changamoto yako, lakini na namna bidhaa zetu zinaweza kukusaidia ili uweze kuimarika. Akisikia vile vitu, sio kwamba anaweza kukupigia, mwambie kwa nini unataka kunipigia. Kuna maelekezo ya msingi ya kufahamu kuhusiana na changamoto yako na namna bidhaa zetu zinaweza kukusaidia uweze kuondokana na changamoto yako. Wengi atasema okay, niko tayari, unaweza kunipigia. Sasa ndo nitaassume huyu ni mteja ambaye nimempigia simu. Sasa Ya kuniambia kwamba unaweza kunipigia. By then sijamuuliza jina lake. Mara nyingi hatuwaulizi majina yao. Mwingine anaweza akasema kwa nini ananiuliza jina langu, umenielewa? Lakini nikipiga simu huwa ninajitambulisha mimi, then na yeye namuomba aweze kujitambulisha na nijue anapatikana wapi.
Hello.
Halo, habari yako?
Safi saizi.
Salama kabisa. Unaongea na Edisa Leonard, mshauri wa afya, niko Dar es Salaam. Nadhani tumekuwa tukichati WhatsApp, ulinielezea kuhusu changamoto yako, lakini nikaona ni muhimu niweze kukupigia kwa sababu nimeona kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana kufahamu, hasa kuhusiana na changamoto yako, lakini zaidi bidhaa zetu zinaweza kukusaidia ili uweze kuimarika.
Yeah.
Sasa kikubwa ambacho huwa ninapenda, huwa nikizungumza na mteja, huwa ninapenda tuweze kwenda direct. Najua tumechati, umeelezea changamoto yako, lakini nitapenda kukusikiliza wewe.
Mm.
Nitapenda kukusikiliza wewe ukizungumza. Changamoto yako ikoje, lakini namna gani? Kwa sababu kwa kuchati huwa ninahisi kuna vitu ambavyo naweza nikavimisi. So ningependa nikusikilize changamoto yako ikoje, lakini namna gani mpaka sasa hivi, na kama kuna jitihada zozote ambazo umekuwa ukizifanya kwa lengo la kutaka kujiimarisha. Karibu sana, ningependa nikusikilize.
Okay, naitwa Ali, natokea Morogoro. Asante dadangu kwa kuweza kunipigia.
Okay.
Okay, si unajua zile enzi za ujana, yani kuna baadhi ya vitu nilikuwa napitia kufanya, nilikuwa nasoma boarding, so nilikuwa nafanya sana haya maswala aka kamchezo ambacho tushazoea kukifanya cha kujichua.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Yes, so sasa hivi mambo yangu hayaendi vizuri. Shangazi yako analalamika sana.
Okay, ningependa kufahamu kama ukiweza kuwa wazi kwa sababu mambo ambayo unayaelezea hapa ndiyo yanayonisaidia niweze kujua naweza kukusaidiaje.
Okay. Mm.
So kuwa huru, tuzungumze, elezea uhalisia wa changamoto yako, yaani vitu gani ambavyo haviendi sawa.
Okay, sawa. Mimi dadangu, uume wangu ni mlegevu sana, na pia nikiwa nashiriki swala zima la tendo la ndoa nakuwa namwaga, so nakuwa nakosa uwezo wa kuweza kumridhisha shangazi yako. So nilikuwa nimepitia katika page moja huko ya Gift Masha, nikaona mnaelezea vitu ambavyo vinakuwa vinanigusa kule mimi ambapo napitia, so ndio maana nikasema niweze kukutafuta uweze kunisaidia dadangu.
Okay, sawa, nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Na hii changamoto ina muda gani mpaka sasa hivi?
Takriban ni mwaka mzima sasa hivi, yaani toka nianze kuona hizi dalili zina mwaka, lakini hii michezo nilifanya miaka ya nyuma, nilikuwa niko shule nasoma. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na kuna jitihada yoyote ambayo umeifanya labda kwa lengo la kutaka kujiweka sawa?
Hapana, sijawahi kufanya chochote.
Okay, sawa. Sasa kuna maswali kwa ufupi ambayo nitapenda kupata majibu yake ili tuweze kwenda direct. Nitapenda kufahamu pia una umri gani na uzito wako ukoje?
Okay, na miaka 25. Kwa nini nimezungumzia hii miaka ya huku? Kwa sababu wengi ambao wamekuwa wameathirika ni kuanzia miaka 24, tunakutana nao watu wa umri huo. So nina miaka 25.
Okay.
Yes, nina miaka 25. Ehe, swali lingine umeniulizaje dada?
Uzito wako?
Okay, na uzito 73.
73.
Yeah.
Okay, sawa. Pia nipende kufahamu unavuta sigara au unatumia vilevi vikali?
Hapana, dada yangu situmii kabisa. Mimi Muislamu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Una historia za magonjwa kama sukari, presha, vidonda vya tumbo, bawasiri au tezi dume?
Nilishawahi kuugua vidonda vya tumbo.
Okay, sawa. Na ni tatizo ambalo bado uko nalo kwa sasa hivi au umeweza kupona?
Okay, sasa hivi vidonda vya tumbo naona havinisumbui kabisa, so niseme tu vimepona.
Okay, sawa. Sasa kwa nini nimekuuliza maswali? Nadhani utakuwa unajiuliza pia. Nimekuuliza maswali kwa sababu nataka kujua nini hasa chanzo cha tatizo lako.
Mm.
Hatuwezi kutibu tatizo bila kujua chanzo ni nini. Na so far ningekuuliza swala la kujichua, lakini ni kitu ambacho ulianza kukielezea mapema. So nitapenda kufahamu, je, ni kitu ambacho bado unafanya au umeacha?
Okay, shangazi yako akiwa mbali na mimi huwa mara moja moja napitia.
Sawa sawa. Sasa by then, kulingana na maswali ambayo nimekuuliza na majibu ulionipa, nadhani nimeona hili swala la kujichua.
Mm.
Lakini pia nitaelezea kwa ufupi kwa nini hili swala limekupelekea kuwa katika udhaifu ambao umekuwa nao.
Mm.
Na tunasema kwamba mwanaume aliyejichua huwa anaharibu mishipa ya uume. Mishipa inalegea, mishipa inasinyaa. Mara nyingi huwa ninapenda kutoa huu mfano. Tunasema kwamba uume umejengwa na mishipa.
Yeah.
Hii mishipa ni kama nguzo ya nyumba. Kwa hiyo tunasema nguzo ya msingi wa nyumba ni kama msingi wa nyumba. Ili nyumba iweze kuwa imara ni lazima msingi uwe imara. Lakini unapoharibu ile mishipa, minzi ni kama umeharibu ule msingi. Kwa hiyo badala yake madhara yataanza kuwa mengi kwa sababu umeharibu Mfumo ambao ni wa msingi sana. Na tukiongelea kazi ya mishipa ni nini? Kazi ya mishipa tunasema kwenye uume inashikilia uume, lakini kazi yake kubwa ni kuruhusu mzunguko wa damu. Kwa hiyo unapoharibu mishipa ni kama tayari umeshagusa mfumo wa mzunguko wa damu, na kwenye tendo la ndoa hatuwezi kuzungumzia tendo la ndoa bila mzunguko wa damu. Sijui unanielewa vizuri? Ya, kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema changamoto zako zimeanzia pale tu ulipoanza kuharibu ile mishipa kwa kuisugua sugua, then automatically ukaharibu mzunguko wa damu, kwa sababu damu inasafiri kupitia mishipa ambayo imeimarika, lakini pale mishipa iliposinyaa au kulegea, means mzunguko wa damu utaanza kuwa mdogo, na tunasema mzunguko mzuri wa damu ndio unaomwamlia mwanaume kuwa na performance kubwa. Sasa madhara ni mengi sana yanayotokana na kujichua. Nadhani nimekuwa nikiandika makala nyingi sana kuhusiana na haya madhara, nimekuwa nikiposti sana, lakini leo nitayaelezea kwa ufupi, hasa yale ambayo ni ya msingi. Kwanza, raundi huwa zinaanza kupungua. Na ulikuwa na uwezo labda wa kwenda raundi 5, raundi 6, nadhani unakumbuka labda kule zamani ulivyokuwa, lakini sasa hivi utakuta hizo raundi zinapungua, umenielewa? So by then ukiwa unaongea hivi vitu, kama ni mteja ambaye anapitia hiyo hali anakuambia yes, ni kweli, umenielewa? Lakini pia uume utaanza kusimama mlegevu kwa sababu umeharibu ile mishipa, umenielewa? Unaweza ukaanza kuwahi kufika kileleni. Hizi ni changamoto zote. Kwa sababu gani? Umeharibu ile mifumo ambayo ni ya msingi sana, mfumo wa mishipa, mzunguko wa damu. Lakini ukiharibu mzunguko wa damu, kumbuka kuna virutubisho ambavyo usafiriji wake unategemea mzunguko wa damu. Kwa hiyo automatically pia utaenda kuharibu unyonywaji wa virutubisho ambavyo vinapitia mzunguko wa damu. Kwa hiyo ndio maana sasa baada ya hapo changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Sasa kiufupi, nimekuwa nikisaidia vipi wateja wangu? Nadhani tu nimeshakuelezea hivi vitu ambavyo ni vya msingi, nadhani umenielewa vizuri. Yes, hope umenielewa vizuri. Sasa nimekuwa nikisaidiaje wateja wangu? Kwanza huwa ninatoa elimu kama nilivyoanza kukuelewesha, lakini baada ya kutoa elimu huwa ninafanya nini? Nimekuwa nikisaidia wateja wangu kupitia bidhaa zetu ambazo ni virutubisho. Sisi tunadili na virutubisho na ni bidhaa ambazo zimethibitishwa kuwa na ubora mkubwa. Nikiongelea virutubisho ninaongelea madini, naongelea vitamins, na ni bidhaa ambazo zimetokana na nini? Matunda, mboga mboga na baadhi ya mimea ambayo ni maarufu sana. So ina maana kwa kutumia hivi virutubisho unaenda kufanya nini? Unaenda kujenga zile sehemu ambazo zina udhaifu. Unaenda kuimarisha zile sehemu ambazo zilikuwa zimelegea tayari. Hii ndo kazi ya virutubisho, na vinaanza kufanya kazi taratibu, kwa sababu tunachokilenga sisi ni kuimarisha, sio kuboost. Kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikikiona kwa wateja wengi, mara nyingi tumekuwa tukipenda shortcut. Just imagine changamoto yako ina miaka 2, lakini unataka utumie kitu siku moja uone matokeo. Itakuwa ni ngumu. Tafakari hii changamoto ina muda gani? Kama tatizo limekuja limejijenga kidogo kidogo, means hata matibabu yake yanaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo hii package ambayo nitakupatia ni dozi ambayo ni ya mwezi mzima na itaenda kufanya kazi taratibu, lakini utapata miongozo hasa kwenye masuala ya ulaji, mazoezi, lakini pia nitakupa miongozo ya unywe maji kiasi gani, kwa sababu tukiongelea matokeo ya kiafya yanajijenga katika hii miongozo. So hizi bidhaa ambazo nitakupatia ziko bidhaa tatu. Naweza nikasema ni package inaitwa Bedroom Pack, ina Multi Maca, Argi Plus na Aloe Vera Gel. Multi Maca itakusaidia sana kwenye kuimarisha mishipa ambayo imesinyaa, itasaidia kubalance homoni, itakusaidia kurejesha hamu ya tendo la ndoa. Argi Plus itasaidia kwenye mzunguko wa damu. Kwa nini mzunguko wa damu? Ni kwa sababu uwezo mkubwa mwanaume anaohitaji katika kuhimili tendo la ndoa sana uko kwenye mzunguko wa damu, lakini pia itakupa stamina ya kutosha na energy. Lakini pia bidhaa ya mwisho ni aloe vera gel ambayo tunasema kwamba kwanza itaenda kusaidia kusafisha mfumo wako. Na kwa nini tunasafisha mfumo wako? Tunataka virutubisho viweze kunyonywa vizuri. Ina maana virutubisho vinavyokuwa vinaingia sehemu ambayo ni safi, kuna uwezekano mzuri wa kuanza kuona matokeo mapema sana. Lakini zaidi ya hapo utapata miongozo ambayo itakuwa inakuwa ni kama guidance kuanzia unapoanza siku ya kwanza mpaka siku unapomaliza virutubisho na hata baada ya kumaliza kutumia virutubisho. So nadhani hivi ndio vitu ambavyo ni vya msingi. Nipende kufahamu kama una swali lolote mpaka hapo.
Okay, asante sana dada yangu kwa kuweza kunielimisha, maana sijategemea kama naweza kupata somo kubwa kama hili. Okay, sana sana swali ambalo niko nalo, nimesikia umeelezea bidhaa za aina tatu eh?
Yes.
Ni umesema nini na nini?
Multi Maca, Argi Plus na Aloe Vera Gel.
Okay, Multimaca, G Plus na Aloe Vera. Ni lazima kuweza kutumia zote tatu?
Okay. Sasa kitu kikubwa ambacho naweza nikasema, unajua nikiongelea hizi bidhaa ni virutubisho. So means virutubisho Naweza nikasema kutokana na lifestyle ambazo tumekuwa tukiishi, dunia imebadilika sana, na vyakula vingi tunavyokula kwa kweli hatuna uhakika kama vinatupatia virutubisho kutokana na namna ambavyo vinaandaliwa. Yani naweza nikasema ni kisasa zaidi. Kwa hiyo lengo la kukupatia hii package yote ni nini? Nataka upate vile virutubisho kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Nikiongelea Maritimaka, Maritimaka kuna vitu ambavyo iko navyo hautovikuta kwenye Argi Plus. Argi Plus kuna vitu ambavyo iko navyo hautovikuta kwenye Maritimaka. Aloe Vera Gel ina vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo hautovikuta kwenye Maritimaka wala Argi Plus. So lengo la kukupa bidhaa zote ni nini? Tunataka ile sasa muunganiko wa hivi vitu vyote viende kuleta matokeo ambayo ni mazuri.
Okay.
Yes. So umenielewa vizuri?
Yes, nimekuelewa dada yangu.
Yes. Swali jingine?
Ehe, na bei yake ikoje?
Okay, so bei zake package nzima ni 350,000.
Mhm.
Yes. Naona kama umeguna, hujaelewa.
Ya, nimeguna bei ndefu. Si unajua hali ya sasa hivi mambo magumu kidogo.
Okay? Okay, sasa kitu ambacho naweza nikakwambia, unajua huwa nikiongelea hili swala la afya, afya bwana ni kitu kingine, umenielewa?
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho mara nyingi ukikipoteza, kukirejesha inaweza ikawa ni kazi. Umenielewa? Na tunasema changamoto ya kiafya, hasa tukiongelea hizi changamoto za nguvu za kiume, yani tatizo unapoliona anza kulitatua mapema, kwa sababu unavokaa nalo linakuwa. So means unaweza ukakuta baada ya miaka kama 3 unaweza ukaja kwangu nisikwambie hata hii package ya bidhaa tatu, kwa sababu tunasema tatizo linapokuwa kubwa hata uhitaji ni mkubwa. Lakini pia tukiangalia kitu kingine, bidhaa zetu zina ubora mkubwa sana. Hizi ni bidhaa ambazo zimekuwa approved, umenielewa? Ni bidhaa ambazo ni si vitu, naweza nikasema ni vitu ambavyo ni vya kimataifa. Ubora ndo kila kitu. Kwa hiyo means kama zimeandaliwa kwa ubora mkubwa, pia hata gharama yake lazima itakuwa inaendana na ubora wa bidhaa zenyewe.
Okay, sawa. Na naweza kuanza hata na moja dada yangu. Nimekusikia umesema 350,000. Naomba unisaidie. Naomba, yani sasa hivi naweza kufanya payment.
Okay, sawa.
Yeah, naomba unisaidie.
Sasa kitu ambacho naweza nikasema, nimekuwa nikifanya hii biashara na nimekuwa na experience kwa kiasi fulani namna ambavyo nimekuwa nikihudumia wateja wangu. Na ndio maana siku zote mimi huwa ninaelezea bidhaa zote tatu. Kwa sababu gani? Ya kuelewa umuhimu wa hivi virutubisho kuweza kuingia katika miili yetu na vinafanya nini. Sasa mara nyingi kitu ambacho nimekuwa nikikiona, mimi mteja akishindwa kuchukua package yote, huwa tunaweza tukaanza na nusu dozi.
Okay.
Lakini kumbuka tumeanza na nusu dozi, so means kuna kitu ambacho inabidi uweze kukimalizia. Tutaanza na bidhaa mbili ambayo ni Maritimaka na Aloe Vera Gel, itaenda kusafisha, lakini Maritimaka itasaidia kwenda kuimarisha mishipa, itasaidia masuala ya hormone, then itabidi tuende kumalizia bidhaa ya mwisho ambayo ni Argi Plus. Hii ni ya muhimu sana kwenye mzunguko wa damu.
Okay.
Kwa hiyo sasa labda sijajua bajeti yako ilikuwa imekaaje kwa sasa hivi, ili niweze kukushauri sometimes, kwa sababu mimi nimekuwa nikiangalia wateja wengine, si kwamba wanakuwa hawana pesa, wengine wanakuwa na hofu, umenielewa? Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia, bidhaa zetu zina ubora mkubwa sana. Kilichopo ni kuanza kutumia, nikakupa miongozo, vitu vingine vinakuja mbele ya safari.
Okay, na hiyo miongozo uweze kunipatia mpaka nitakapoanza program.
Okay, utaratibu wangu wa kutoa miongozo mara nyingi huwa ninaitoa mteja akishapata bidhaa. Aidha amefika ofisini au nimemtumia yuko nje ya Dar es Salaam, akishapokea zile bidhaa tunaanza moja kwa moja. Atapata maelekezo na miongozo hapo hapo, ndipo anakuwa yuko tayari kuanza.
Okay, so basi naomba niweze kufikiria kidogo, then nitakupa feedback kama nitahitaji ndani ya wiki hii au mwisho wa mwezi. Si unajua tena bei ndefu kidogo, lakini ungenipatia kwa 75,000 ningefanya payment ya sasa hivi.
Okay, so mimi kwa sababu kitu kikubwa ambacho huwa ninakilenga, mimi ni mteja kupata matokeo. Umenielewa? Na ndio maana siku zote yani huwa ninaheshimu yale pesa ya mteja naiheshimu, na ndio maana siku zote ningekuwa ni mtu wa kwambia okay, chukua, mimi nataka matokeo yako yaweze kuwa mazuri.
Okay.
Umenielewa? So mimi nitakushauri jipange ili tuweze kuanza na nusu dozi, kwa sababu matokeo yako ni kila kitu. Umenielewa? Kwa hiyo nitakuomba, sijajua kama utakuwa uko tayari lini, mimi nataka niweze kuendelea kukufanyia vitu ambavyo ni vya msingi. Insta kule WhatsApp nimekuwa nikiposti sana, Instagram. Sijajua kama umesave namba yetu tayari. Nataka niweze kusave namba yako ili uweze kuwa na uhakika wa kuendelea kupata elimu kupitia status zetu.
Nimesave tayari.
Lakini nitakushauri ufollow page yetu ya Instagram. Sijajua kama umeifollow, nitashare na wewe IG yangu ili uweze kufollow hii page, uzidi kujifunza. Sasa utakapokuwa uko tayari nitakuomba unijulishe ili tuweze kuona tutakutumia vipi hizi bidhaa, au kama utakuwa na uwezekano wa kumwagiza mtu kufika ofisini, hakuna tatizo.
Asante sana bosi wangu na nashukuru sana kunipa elimu ya kutosha kwa sababu nishawahi kupiga simu lakini nilielezewa tofauti, umenifungua vitu vingi sana. So naomba kwanza niweze kukaa na kufikiria, then nitakupigia ili niweze kujua naanza na programu ipi, kama ni yote ama ni nusu.
Karibu sana, mimi nitafurahi sana kukuhudumia. Nitakuomba unitumie message WhatsApp, unaweza ukaniambia ni Mr. fulani ili niweze kusave namba yako hapo hapo na kukutumia picha za bidhaa ambazo nimekuelekeza. Karibu sana.
Okay, asante sana. Kuwa na siku njema. Jamani, sasa hiko ndio ambacho tunakuwa tunakifanya kila siku, ingawa tunakuwa tunachukua muda mrefu sana kuongea na mteja mmoja, lakini huwa sisi hatuangalii tuna wateja kiasi gani kwenye simu, huwa tunaongea muda mrefu. For example, hata mimi asubuhi nimekuja hapa, nina simu nyingi sana za kupiga, lakini nakuwa nachukua moja moja, naongea na mteja. Napenda kuongea muda mrefu na wateja wangu. Unajua ukiongea muda mrefu unakuwa unampa nafasi ya kujielezea. Si umeona mimi mwenyewe nilijielezea, nikaongea na bosi wangu hapa akanisikiliza vya kutosha. Na pia hii inatusaidia sana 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 jamani kwenye kuuza. Tunauza sana kupitia hii. Utakapokuwa unaongea na mteja, usifocus kwenye pesa, using'ang'anie ile itakuja. Yaani wewe angalia unaongea na simu ngapi kwa siku. Zile simu ambazo unakuwa unaongea nazo ndio zitakazokuja baadaye, utakuwa unakata. Mimi nikishafanyaga 5 yangu ndani ya wiki 2 za kwanza, huwa nakata. Nikifungua simu nakuta dada, naomba nifanye payment. Unakuta mtu anakupigia. Kama hapa wakati tunafanya hii demo, nimeona na muamala tayari ushaingia. Na ni mtu ambaye ametafuta jana. Ni kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Hiko ni kitu ambacho tulikuwa tunataka kushare.
Yeah, sasa baada ndiyo mteja umeshaongea naye tayari na amekuahidi tayari. Tunafanya follow up.
Yeah.
Amekwambia nitakuja, nitakutafuta, umenielewa. Sasa unafanya nini vitu ambavyo vitakuendelea kukufanya uwe karibu na huyu mtu, umenielewa? Mimi nimekuwa si mtu ambaye ninafanya sana follow up ya kupiga simu kwa wateja wangu ambao nimezungumza nao, lakini mimi nina consistency ya kuposti muda wowote kwenye status. Lakini kitu kikubwa ambacho kwa sababu nimeshajiona kufanya follow up kwa kupiga simu kwa mteja tena inakuwa ni kazi, nina make sure mteja amesave namba yangu. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu ninawaambia wanitumie, hata kama nimezungumza naye hapa amenitajia jina, nitamwambia sasa nakuwa na namba nyingi ambazo zinanitafuta na kuomba unitumie message WhatsApp, niambie mimi ni Mr. fulani, tumezungumza tayari, ili niweze kusave namba yako. Lengo la kusave namba ni nini? Nataka uendelee kupata elimu kupitia status zetu. Tunaposti vitu vingi sana kuhusiana afya ya uzazi wa mwanaume. Means utaendelea kujifunza, lakini pia niweze kukutumia picha za bidhaa ambazo nimekuelekeza. So means atakuja WhatsApp, ataniambia ni mimi hapa tumezungumza tayari, nitasave namba yake. Nikisha save namba yake najua huyu mpaka amenicheki WhatsApp kasha save namba. Huyu ana uhakika wa kuona status zangu. Umenielewa? Kila siku nitakuwa nina post kila activity ambayo mimi ninaifanya, ninaipost. Sisi tumekuwa tukienda pale ofisini, sometimes ile mizigo si yako, unapiga picha. Unataka wateja waweze kuona kama kweli unafanya. Sometimes wateja hawalipii kwa sababu wana hofu kama sisi tunafanya au hatufanyi. Nikifanya oda pale ofisini napiga picha zile bidhaa. Umenielewa? Mteja akipokea bidhaa huwa ninamwambia ukishapokea mzigo unaweza ukapiga picha ukanitumia WhatsApp. Akipokea atanitumia kile kitu na nita screenshot na nitapost. Wateja wanataka kuona vile vitu. Feedback, post. Nimekuwa nikiona kuna watu wengi wanauza bidhaa lakini they never post testimonies. Hivi testimony ni za muhimu sana kwa wateja kuona hivi vitu. Yaani kuna siku ambayo unaweza ukaposti testimony, mteja alikwambia nitakuja kununua labda mwisho wa mwezi. Ile testimony ikamgusa akanunua hizo, akanunua akafanya malipo hapo hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Lakini pia uzuri wa kumwelezea mteja bidhaa zote. Kuna mteja alinipigia simu, nilitoka nje, nilimwelezea bidhaa zote, akaniambia mimi nitaanza na nusu dozi. Lakini kwa sababu nimekuwa nikiposti kila siku hizi bidhaa na testimony za wateja ambao wametumia bidhaa zote, leo amenipigia simu akaniambia nadhani kama baada ya lisali moja nitalipia package nzima. Umenielewa? Lakini kwa sababu gani? Nilimwelezea bidhaa zote. Ningemwelezea maka na aloe vera gel, angelipia maka na aloe vera gel. Ningemwelezea maka, angelipia maka. So yani tusijibane, tuna bidhaa nyingi sana na sometimes unapokuwa unaongea na mteja ukiweza kumdadisi vizuri kuanzia mwanzo, unaweza ukakuta mteja amekuja akiwa na changamoto ya nguvu za kiume, ukakuta na vidonda vya tumbo. By then hapa sikuelezea issue ya vidonda vya tumbo, ukamwelezea, ukampa elimu, ukamwambia kwa nini pia, kwa sababu tukiongelea ugonjwa wa vidonda vya tumbo unachangia pia kwenye uwezo wa mwanaume kushuka.
Hapo hapo utampa elimu juu ya hiyo nani, then utamwambia tunazo bidhaa, umenielewa? Uzito, kuna wateja wengine unakutana naye kumbe ana uzito mkubwa, unaweza ukamwelezea sina hii. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kumdadisi mteja. Mwingine anaweza akawa amekuja anambia okay, sasa hili swala la uzito kweli linanisumbua sana, nadhani tuanze na hili, then baada ya hapo tutaenda kwenye package. Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Kama tukiweza kwenda na hivi vitu, kila mtu anaweza kuuza. Yaani si kwamba sisi labda tunafanya sana, ni vitu tu ambavyo ni vya kawaida hivi vidogo vidogo. So kila mtu anaweza kuuza, ila ni sisi kuamua kufanya kila siku. Kufanya kila siku, yani hata kama haujisikii, sometimes inakubidi ufanye kwa sababu unajua ni nini ambacho umekilenga wewe. Umenielewa? Yeah, so sijui kama kuna kingine ambacho nitakuongeza.
Nahisi tumefikia pale ambapo tulikuwa tunataka kushare na nyie vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya kila siku.
Ya, mmezungumzia kwenye issue ya page kuwa private. Ile ni kama duka lako. Sasa duka lako kama unaliweka kufuli muda wote, unapataje ile access ya wateja? Kuna mtu mwingine hataki kufollow lakini anataka apate huduma yako.
Sawa, so mimi nitapenda nijibu hivi. Kitu ambacho nilikuja kuona, mimi sikutaka tu page yangu iwe na followers. Nilitaka page yangu iwe na followers ambao hata siku nikiwa sina tangazo, nikiposti tu kitu wanaweza wakaja. Kwa sababu gani? Mtu ambaye mpaka amekufollow, amerequest ili uweze kumaccept, means kuna kitu anataka kufahamu. Umenielewa? By then si kwamba kila mtu anaweza kufanya hivyo, ni wewe mwenyewe ambavyo utaamua, lakini mimi niliamua kufanya vile kwa sababu nilitaka wale followers ambao wanakuja kwenye page yangu wawe ni wale ambao kweli yani amevutiwa na kile kitu mpaka amekuja, means kile kitu kimemvutia. Si umenielewa vizuri?
Yeah.
Yes.
Na kwa siku labda maybe unapostingi mara ngapi labda
Kuposti posti za kawaida.
kwenye Instagram, WhatsApp?
Okay. Yeah, by then pia hiki ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Unajua kuna mtu anafanya biashara lakini unaweza ukapita kwenye page yake hata wiki imepita hajaposti kitu chochote. Umenielewa?
Na anaifanyia matangazo.
Unajua yes, na naifanyia matangazo. Sometimes afanye hata matangazo lakini hapendi kuposti. Kumbuka wale watu ambao wako kwenye page wanataka waone kile kitu ambacho kweli, kama ni mteja ameshakutafuta, hata iwe ni WhatsApp, anataka aone kweli kile kitu unakionyesha kila siku. Yaani mteja aliyekutafuta akiwa na changamoto fulani, kama ulimwelezea bidhaa, anataka azione kweli. Kama ni watu kweli wanapata matokeo, wanataka yaone. Umenielewa? Sasa means, yani unapokuwa umetengeneza akaunti yako lakini haupost, yani nitashindwa kuelewa unafanya nini. Umenielewa? Sometimes mimi nimekuwa nikifanya matangazo sana. Naweza muda mwingine niko busy, wateja ni wengi wananitafuta, lakini mimi kuposti ni kitu ambacho ni cha msingi. Sometimes unakuta mimi wateja wale ambao wamekuja WhatsApp, nimeenda kuposti Instagram, kuna wateja ambao hapo hapo amesoma kitu amekuja tena kunitafuta. Umenielewa? Kwa sababu mimi naweza nikasema page yangu ni page ambayo yani hata nikiwa sina tangazo, nikienda kuposti mle ndani, watu wengi walio ni follow ni watu kweli ambao ni wenye hizo changamoto. Umenielewa? Kwa hata nikienda kuposti posti tu ya kawaida, kuna mteja anakuja, nimeona umeposti kitu kuhusiana na changamoto fulani, hebu nielezee vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo tuwe active, tuwe active sana. Yaani haya ndio maduka yetu. Sasa unapokuwa duka lipo tu, sijui kama unakuwa unafanya kitu. Yaani tutendee haki hizi biashara zetu. Tuwe active Instagram au Facebook, lakini pia tuwe active kwa hawa wateja ambao tayari wamekuja WhatsApp na wanatuona kila siku.
Kuhusu uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Unakuta mtu labda ana tatizo, sawa, hana pesa of course, na anaulizia kuhusu labda utumikaji wa maka, labda hivyo, wewe unamuelezea zote tatu, sawa. Sijaelewa katika uuzaji, je, kama hana pesa au nini, unaweza unajua ulisema kwamba unaweza ukampa maka na isimpe matokeo, utamsaidiaje huyo mteja na je, utamuuzia kama anavyotaka yeye au utafanya kitu gani?
Imekuwa ikitokea. Mimi nakumbuka pia kuna mwezi ule uliopita, kuna mteja alinitafuta, ni mwanafunzi. Aliniambia mimi sina pesa. Yaani alikuwa ananisumbua sana. Nilimwambia tu, nilimwelezea bidhaa zote, akanambia mimi siwezi kuafford zote, nikamwambia nusu. Lakini baadaye na nusu ikawa imeshindikana. Akaniambia dada, naomba unisaidie. So kitu ambacho nilifanya, alikuja alichukua Merit Maker. Lakini nilimwambia hii Merit Maker inabidi tuipe support kubwa sana.
Sasa ile support inatoka kwake, yaani support kubwa itoke kwake. Huwa ninampa miongozo, umenielewa? Na si kwamba wateja wote wanaochukua Multimaca peke yake hawapati matokeo, wengine wanapata matokeo. Sometimes hata mili inatofautiana inavyo react na vitu ambavyo vimeingia, lakini pia kama akiwa ameipa support kuelewa anakula nini, ni miongozo ambayo huwa ninaitoa, mazoezi, kunywa maji ya kutosha. Na kitu kingine nimekuwa pia nikiona tunauza bidhaa lakini hatuwapi hao wateja guidance. Yaani miongozo ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Umenielewa? Tuje kwenye upande wa ulaji, anakula nini? Umenielewa? Vyakula gani ambavyo vinaweza vikamsaidia? Tumekuwa nadhani tulikuwa tuelezee hiki kitu. Tumekuwa tukiwashauri wateja wetu kula matunda sana, mboga mboga, na kwenye matunda huwa tunashauri tikiti maji. Na anapokula tikiti maji atafune zile mbegu zake, zina kitu kinaitwa L-arginine. Ni ya muhimu sana, nadhani iko kwenye Argi Plus. Lakini pia anapokuwa anakula matunda anakuwa anapata kile kitu. Kuna ndizi na selenium ni ya muhimu sana kwenye mfumo wa uzazi. Kuna tango ina magnesium, vitamin K, umenielewa? Kuna parachichi, lakini mbegu za maboga zina kiwango kubwa cha madini ya zinc. Tumekuwa tukiwashauri wateja kunywa maji ya kutosha. Mimi huwa ninashauri lita 3 kwa siku, umenielewa? Lakini pia na kufanya mazoezi. Yaani hivi vitu kama akiweza kuvifanya mfululizo wakati anaendelea kutumia hiyo bidhaa, anaweza akapata matokeo mazuri. Umenielewa? Lakini pia mteja ukiwa umemwelezea katika misingi ya kumfahamisha virutubisho vinafanya nini, hata pale matokeo yanapokuwa yamechelewa, hawezi kukuattack kwa sababu umeshamwelezea. Mteja umemwelezea hivi virutubisho bwana, inabidi utumie angalau hata vitatu. Akitumia Multimaca peke yake hajapata matokeo, umeshampa ile elimu ya kwamba virutubisho ukivipata kwa wingi ndivyo mwili unavyopata matokeo mazuri. Umenielewa? Na sometimes matokeo yanaweza yakachelewa kwa sababu hatujajua changamoto yake ilikuwa imejijenga vipi. Tatizo lina miaka 3. Wakati mwingine inaweza ikachelewa kwa sababu tumesema kama ni changamoto ambazo zinajijenga kidogo kidogo, means hata matokeo yanakuja kidogo kidogo. Ndio maana ukiangalia dozi zetu nyingi kuanzia mwezi mmoja, sometimes unaweza mwingine ukamshauri mpaka miezi 3 mfululizo kulingana na changamoto yake ili aweze kupata matokeo mazuri.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza swali, kuna siku nilikutana na changamoto, kuna mteja alikuwa anataka kupunguza uzito. Sasa nikawa nimemuelezea vizuri ile C9, akawa amenielewa, ila akaniambia nitumie picha hizo bidhaa nizione. Nikamtumia picha. Nilipomtumia picha akaniambia, ha, kumbe ndo hizi. Hizi mimi naishi na dadangu ashai kutumia lakini hajapungua hata kidogo, yuko vile vile. Sasa hiyo ilinipa changamoto, nikamwambia labda alitumia ilikuwa ni lini, akaniambia ilikuwa ni mwaka jana. Nikamwambia basi labda sidhani kama alifuatilia ile miongozo vizuri au hakupewa maelekezo vizuri, kwa sababu wateja ambao sisi tunawahudumia tunahakikisha wote wamepata matokeo ambao wanayatarajia. Yaani kama ni kupungua uzito atapungua, kama ni nyama uzembe zitaondoka. Kwa hiyo nikawa nimemwambia nahisi hakufuatilia miongozo au kuelekezwa vizuri na mtu ambaye alimuuzia bidhaa. Akasema alitumia gharama na nini, nikamwambia wewe usijali, wewe mimi nitakuelekeza utapungua, lakini bado hakuwa na ule moyo wa kuniamini baada ya kuona zile picha ya bidhaa ambazo dada yake alikuwa anazitumia. Sasa sijajua huyo mtu unaweza kumconsult vipi ili akuelewe vizuri.
Okay. I think hapo naweza tu ukaendelea kumpa elimu kwa sababu mtu kuweza kupata matokeo pia inategemea na blood group yake. Especially kwenye wateja wa C9. Unakuta mtu, yes, mimi mwenyewe nishai kukumbana naye, nishamuuzia mtu C9, akatumia C9, lakini siku ya kwanza na ya pili alishaanza kuona matokeo. Baada ya hapo hakuanza kuona matokeo zaidi, alianza kugain. Mimi nilikuwa naendelea kumpatia ile miongozo na kumpatia elimu, na pia nilikuwa sana sana na concentrate na blood group yake, kwa pia inakuwa inachangia sana mtu kuweza kuchelewa kupata matokeo. So hapo unaweza kumuelezea kwa namna hiyo.
Lakini kikubwa pia ni miongozo, kwa sababu kuna wengine unakuta hawezi labda kupewa guidance nzuri kwenye miongozo ya C9 kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku ya 9, kwa sababu unaweza ukakuta hizi siku usipoenda nazo vizuri, kwa sababu tunasema watu ambao wanadili sana na C9 tunasema siku ya kwanza na ya pili ni kama msingi wa matokeo mengine ya hizi siku ambazo zinakuja. Sasa kama kupata guidance nzuri kwenye hizo siku ya kwanza na siku ya pili, sometimes anaweza isiwe ni nani kupata matokeo yale ambayo alikuwa anayahitaji. Kwa hiyo pia miongozo ni muhimu kuifuata kwa namna ambavyo anaelekezwa. Wengine hawafanyi mazoezi, unielewa, wengine vyakula wanashindwa kufuatilia. Yeah. Sijui kwa wanaodili sana na C9 viongozi wetu
Venus atatusaidia kwa hapo.
Thank you guys, tuwapigieni makofi mengi mengi sana na asanteni.
Okay.
Thank you.
Very, very much.